Kwa majina naitwa Edward William, kwa upande huu wa kaskazini. Tunaposema kaskazini tunajumuisha mkoa wa Tanga, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Arusha na mkoa wa Manyara. Kampuni yetu inaitwa Ando Roofing Product Limited. Na kampuni yetu hii ilianzishwa mwaka 1999, na lengo kubwa la kuanzishwa kampuni hii mara baada ya kuona kwamba kulikuwa kuna uhitaji mkubwa sana wa mabati ya rangi soko la Afrika Mashariki. Hivyo kampuni yetu ikaona fursa hii, ikaona hitaji la wananchi wa Afrika Mashariki wanahitaji mapinduzi ya teknolojia ya kuezeka kuhusu mabati. Hivyo kampuni ikaja na teknolojia hii ya mabati ya rangi kwa mara ya kwanza kwa soko la nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Wanapenda kuambia kwamba kampuni hii ya Ando Roofing Products ni kampuni ya kwanza kabisa kuleta mabati haya ya rangi katika nchi ya Tanzania, na yalikuwa yakijulikana kama South, kwa sababu nchini Afrika Kusini wao ndio wenzetu walitutangulia teknolojia hii, walianza teknolojia hii kwa muda mrefu. Kwa watu wengi walivyoona mabati ya rangi yameingia Tanzania wakayapa jina. Sasa kampuni yetu hii inajihusisha na nini hasa? Mabati gani inazalisha? Kampuni yetu hii inazalisha iron sheet product, kwa maana kwamba mabati ambayo yanatengenezwa kutumia chuma, alafu baadaye yanapakwa madini ya kuzuia kutu ili yasikate kutu, yaweze kuhimili hali ya hewa ya nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa hiyo yanapakwa kitu kinachoitwa aluminium na baadaye yanapakwa zinc na baadaye yanapakwa rangi yakiwa katika hali ya joto. Hiyo inaifanya hii rangi ikiingia katika chuma, wakati chuma kina joto, rangi iweze kushika sana na kukaa kwa muda mrefu sana, hivyo kumpa thamani ya fedha mtumiaji au mlipaji au mlaji wa mwisho. Kampuni ya Ando inazalisha kama nilivyosema is iron sheet product ambayo ni mabati, na mabati yetu yamegawanyika. Tuna mabati ambayo yanafanana na kigae, tuna mabati ya mgongo mkubwa maarufu kama IT5, lakini pia tuna mabati ya mgongo mdogo maarufu kama corrugated sheets, lakini ni rangi. Lakini pia kampuni yetu hii inazalisha vigae. Ndio kampuni ya kwanza kabisa Tanzania ambayo inazalisha kigae halisi, ambacho kigae hicho kilileta mapinduzi ya kigae cha zamani cha simenti ambacho kilikuwa kizito, ukiweka juu ya nyumba, nyumba ilikuwa inaelemewa na uzito, inapiga kreki au mbao kuvunjika. Ando tukaja na solution, tukaja na kigae ambacho ni chepesi, cha kwanza, cha pili kinadumu muda mrefu, cha tatu ni sound proof, hata mvua ikinyesha ukiwa umelala ndani huwezi kusikia kelele. Cha nne, kigae hichi kimekuwa coated juu na chembe chembe, vipande vya mawe vya miamba halisi kama unavyovishuhudia hapa kwenye banda letu katika maonyesho haya ya Land Rover Festival 2024. Tumevileta hapa na wananchi wanaviona na wanavifurahia sana, na vigae hivi vinapatikana katika rangi mbalimbali. Mabati yetu pia, hizi iron sheet product pia zinapatikana katika ujazo, yani geji tofauti tofauti. Tuna geji 28, tuna geji 30 na tuna geji 26. Inategemeana na matumizi ya mtumiaji. Pia tunapo vigae ambavyo vina vigongo mbalimbali na shape mbalimbali. Kuna kigae ambacho kina shape box, kuna kigae ambacho kina style ya Italian au European style. Kwa hiyo tuna vigae mbalimbali. Napenda kuwakaribisha wateja wetu waje hapa wahudhurie, waone. Tupo hapa katika kusherehekea Land Rover Festival 2024. Waje wataweza kuzikuta bidhaa zetu, watakutana na wahudumu wetu, watawahudumia na wanaweza kutoa oda moja kwa moja katika banda letu ndani ya festival hii ya Land Rover, na wakapata huduma zote ambazo wangezipata ofisini kwetu. Kwa Arusha tunapatikana eneo la Kilombero ndani ya jengo la TFA. Kwa Moshi tunapatikana mtaa wa Moshi, mtaa wa soko kuu. Pale ukifika utatupata maeneo ya Moshi. Lakini pia kwa mawasiliano unaweza kupiga kwa Arusha 0754861131. Kwa upande wa Arusha utapiga 0754861131. Kwa upande wa Moshi utatupata katika namba ifuatayo 0746.
30 38 42, 0746303842. Lakini pia kampuni yetu ya Ando inauza kitu kinachoitwa mobile houses. Kama unavyoiona hiyo container, hiyo ni mobile house, ni mobile house, ni mobile office, ni mobile camping kwa wale wanaofanya camping porini kwa ajili ya biashara za tourism. Basi hii ni product container ambayo inafaa sana, wakiichukua unaweza kuwatengenezea katika structure yote wanaofanya wanaoitaka, wanakuja na ramani, sisi tunawabunia. Uzuri wa hiyo product ya container, tukishamaliza kukujengea, kama umepiga camp sehemu, unafanya ujenzi construction porini, unaweza kuweka kama camping house. Tukimaliza mradi tunaifungua, unahamia kwengine, tunaenda tunafunga kule kwengine. Kama wewe ni kampuni ya tours porini, unataka kuweka camping kwa ajili ya wageni wako kuja kupumzika au kulala, basi tunaweza kukutengenezea nyumba mobile house kwa kutumia hizi container, na ukimaliza hilo eneo ukitaka kuhamisha, basi unafungua, tunaweza kuhama kwingine. Kwa zile kampuni za tours ambazo huwa zinaweka camp kutokana na wanyama wanavyohama kule Serengeti, basi huu mradi ni mzuri sana, hizi container, kwamba kwa kipindi hiki cha majira wanyama wanapotoka Kenya wanakuja Tanzania, tunaweza tukawafungia ile sehemu, ile corridor ambayo wanyama wanapita na wakaweza kupata wageni wengi ambao watakuja wataishi katika hizi nyumba, watashuhudia. Na wanyama wanapohama na sisi tunafungua, tunahama sehemu nyingine. Kwa hiyo nawakaribisha sana wajionee, ziko hii container tumeifunga hapa, wataishuhudia na kuiona. Karibuni sana, nawakaribisha sana kwa siku zote hizi tatu hapa katika viwanja vya magereza hapa Kisongo, kuja utakutana na kampuni yetu ya Ando Roofing Product utakapoingia tu tena. Na wale ambao tunayo product nyingine mbadala wa rangi, wale wenye matatizo yote ya fungus, wanapiga rangi, maji yanapanda, ile rangi inavimba, inatoka. Tunayo hapa product ambayo ni mbadala wake. Waje hapa, watakutana na wataalamu wetu, wataelezewa, wataelimishwa, na mwisho kabisa wataweza kupata huduma vizuri ambayo itakuwa ni suluhisho. Karibuni sana.